Baraza la Sanaa la Taifa BASATA nchini Tanzania limekanusha kuwafungulia wasanii Diamond Platnumz na Rayvanny wanaotumikia adhabu ya kutojihusisha na sanaa kwa muda usiojulikana baada ya kufanya makosa mbalimbali ndani ya kipindi cha miezi miwili. Taarifa ya naibu katibu mtendaji wa baraza hilo Onesmo Kayanda iliyotolewa Jumamosi Disemba 22, 2018 inasema haijaondolea adhabu hiyo na kuwataka wafuate maagizo waliopewa ikiwemo kutofanya maonyesho nje ya nchi. Wasanii hao kupitia mtandao wa Instagram waliomba radhi kwa mamlaka mbalimbali nchini na walionekana wakifanya mikutano na wanahabari nchini Kenya kutangaza maonyesho yao yanayoendelea. Na nukuu, "Ikumbukwe kuwa Disemba 18 tuliwafungia kutojihusisha na sanaa kwa kipindi kisichojulikana kwa kuimba kwa makusudi wimbo wa Mwanza tuliofungia kwa sababu za kimaadili." Baraza linasisitiza kuwa halijawafungulia wasanii hao. Pia linawaonya kuacha kutoa taarifa za uongo kabla halijawachukulia hatua kali zaidi. Diamond na Rayvanny wameingia matatani wakituhumiwa kufanya makosa mbalimbali ikiwamo kutumbuiza wimbo uliofungiwa, kufanya tamasha mkoani Mwanza bila kibali, kutoa lugha ya matusi jukwaani mkoani Mtwara na kutofuata taratibu za usajili wa matamasha. Tufuate kwenye kurasa zetu za kijamii Facebook, Instagram na Twitter. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.